Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache ni kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wanafunzi wa kidato cha pili kutoka katika shule mbalimbali za sekondari nchini Tanzania wanatarajia kuanza mtihani wa taifa wa kuwaruhusu kuingia kidato cha tatu mapema kesho. Kuanza kwa mitihani ya kidato cha pili hapo kesho huambatana na taarifa ya kurudishwa kwa mchujo, ambapo wastani wa kuingia kidato cha tatu ni asilimia 30. Akitangaza hatua hiyo, waziri wa elimu nchini Tanzania Dr. Shukuru Kawambwa ameeleza kuwa kurudishwa kwa mitihani hiyo na kuwekewa wastani wa ufaulu kuna lengo la kuboresha elimu nchini Tanzania, ambapo udhaifu mkubwa ulijitokeza katika elimu mara baada ya kuondolewa kwa wastani wa ufaulu miaka iliyopita.
Tumejenga shule nyingi na wananchi. Sasa tunachokisimamia ni ubora wa elimu, na hilo ndio ambalo tunakwenda nalo kufa na kupona. Miaka 5 ijayo isiwe miaka 5 iliyopita. 2005 10 tumejenga shule, kila mtu ameona. 10 15 tunataka kumtoa mhitimu ambaye ndio mhitimu anayetakiwa na taifa hili ya Tanzania. Ndio sababu tumerudisha mtihani wa kidato cha pili uwe ni mtihani wa mchujo. Kesho vijana hao wanaanza mtihani.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Wananchi CUF kimeeleza kusikitishwa na ukimya wa viongozi wa serikali katika kuchukua hatua kuzungumza na viongozi wa asasi za Kiislamu, na badala yake wameachilia hali ya vitisho kama njia kuu ya kusuluhisha migogoro hiyo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya chama hicho, mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba amesema yeye pamoja na chama chake wameendelea kuwa na juhudi za kuendeleza amani na utulivu mara baada ya sala ya Ijumaa, ikiwemo ile ya tarehe 2 Novemba mwaka 2012.
Kesi ya Sheikh Ponda msingi wake ni madai ya kiwanja. Kimsingi kesi ya madai inasuluhishwa na mahakama ya ardhi. Sheikh Ponda ana haki ya msingi ya kupewa dhamana hata kama kauli zake haziifurahishi serikali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanachama wa chama cha madereva wa mabasi yaendayo nje ya nchi na mikoani nchini Tanzania wamesikitishwa na hali ya kuwepo kwa chama hicho kwa miaka 10 sasa bila mafanikio yoyote ya kuelezeka. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, wanachama hao wamesema kitendo cha kukosekana kwa umakini katika uteuzi wa viongozi ndiko kuliko dumaza maendeleo ya chama hicho, ambapo hatua hiyo imepelekea wanachama hao kupendekeza upatikanaji wa katibu kwa kuajiriwa na kupewa mkataba kama moja ya mikakati ya kuboresha chama hicho.
Swala la katibu ndio chanzo cha matatizo yote. Mimi leo mnaweza mkanichagua hapa nikawa kiongozi, lakini kufuatana na sekta ya barabarani imejaa na mazingira mengi ya utatanishi ambayo walio wengi kama dereva, kwa sababu mara nyingi tuko bize, tuko barabarani, huwezi ukayajua kwa ni matatizo gani. Sasa matatizo haya yataisha kwa yule katibu ambayo tutamwajiri, atakuwa kuajiriwa katika chama chetu.
Tuliwaweka mabwana viongozi, lakini hawa viongozi wamekaa kwenye madaraka muda mrefu, wao wakiwa tu katika hali ya malumbano na serikali ya nchi. Sisi chama chetu hatukuanzisha hapa kwa ajili ya malumbano na serikali. Sisi chama chetu tu tulikianzisha ili sisi na serikali tuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi ni watu ambao na mapolisi ni kitu kimoja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.